Yetu inaanza kwa kuliangalia somo la kwanza ambapo tunakutana na Mtume Paulo akiendelea kukabiliana na matatizo yaliyokuwa yanaikumba jumuiya ya Wakristo wa Korinto. Tayari amekwisha anza kulizungumzia suala la uzinzi na uasherati tangu juzi. Jana alionya kuhusu kushtakiana kwa watu wasiomjua Kristo, na leo basi anazungumzia juu ya mtindo wa maisha ya kuoa au kuolewa. Anasema kwamba mtu aweza kuishi Ukristo wake vyema akiwa ameoa au hajaoa, ikiwa ameoa au hajaoa au kuolewa. Kuishi bila kuoa au kuolewa ni jambo jema, kwani kwa kitendo cha Mkristo kukubali kubakia bila kuoa au kuolewa kwa sababu ya Kristo, tayari maisha ya mtu huyu yamekuwa ni ushuhuda tosha. Amekwisha mtangaza Kristo kwamba ni wa muhimu kuliko kitu chochote ulimwenguni. Hivyo Paulo anasema maisha ya namna hii ni bora kabisa. Lakini changamoto ilikuwa hii, wale wasiooa au kuolewa kushindwa kujizuia na tamaa za mwili na hivyo kujikuta wanaanguka kila mara. Hivyo basi wale waliooa au kuolewa waliishia kuonekana kuishi vyema na kuwa bora zaidi, na wakitoa ushuhuda juu ya Kristo kwa mapana zaidi kuliko wasiooa au kuolewa. Paulo sasa anasema kwa hali kama hii, basi kila mmoja achunguze tamaa zake, na kweli kama huwezi kuzuia tamaa za mwili, basi afadhali uoe au uolewe, na hapa utamshuhudia Kristo kwa mapana zaidi. Lakini changamoto inabakia ni kila mmoja kupambana na tamaa zake. Haimaanishi kwamba ukishaoa tamaa ndio zimeisha. Hapana, kuna waliooa kuolewa tayari, lakini bado tamaa zao ni kubwa sana, wanatamani na kukwaza wengi zaidi. Hii ni changamoto kwa kila Mkristo. Tunatakiwa tuyalete maisha yetu mbele ya Kristo, tukimwambia Bwana, tufundishe kupambana na hizi tamaa zetu. Tukishaendekeza tamaa zetu, hata mara moja hatutaweza kupambana nazo. Jitahidi tupambane na tamaa zetu tuweze kuzishinda. Hata ukioa basi utazidi tu kuziendekeza tu. Jitahidi kabisa kuzishinda tamaa. Lakini zaidi ni kwa wale Wakristo wasiooa au kuolewa. Jamani, ni kujiepusha na tamaa. Tamaa zinatufanya tusimshuhudie Kristo vizuri. Alafu pia epuka mazingira mabaya, usiendekeze, kwani yatakufanya ushindwe kutoa ushuhuda. Sisi tusiooa tutambue kwamba matendo yetu yanamchafua Kristo mbele za watu kwa haraka zaidi, kwa sababu watu wanadhani sisi tumejitoa kwa ajili ya Kristo. Tunapoingia kwenye tamaa na kuingia kwenye mambo pengine ya uzinzi, uasherati, inafanya watu wakate tamaa sana. Kwa hiyo tujichunguze, tujidhibiti, tudhibiti tamaa zetu, lakini pia tuepuke mazingira ambayo tunajua kabisa tukikaa hatuwezi kufika mahali popote, hatutaenda mahali, kwa sababu shetani hakika atatukamata. Kwenye somo la Injili, Yesu anatoa matumaini makubwa kwa kutoa fundisho juu ya heri. Somo hili ni faraja hasa kwa baadhi yetu basi ambao ndani ya hii dunia tunadharaulika, tusiosoma pengine sisi mafukara au tunaopigika na kuona kuwa ni si kitu, au tunaosengenywa na kusemwa na kila mtu. Naelezwa kwamba duniani sio mwisho wa kila kitu. Kuna tumaini jingine. Waweza kudharaulika hapa duniani, lakini jipe moyo, mtumainie Mungu, kwani hapa sio mwisho. Kuna heri na baraka baada ya maisha haya. Na somo hili ni onyo pia wale wanaojiona kwamba wamenyookewa na maisha hapa duniani, wamenyookewa na mambo yao, wanacheka na kuimiliki dunia na kila kitu kiko safi na kila mmoja anawapenda, wanajisikia raha. Ni onyo kwamba wajichunguze, kwani hapa duniani sio mwisho. Sifa za dunia zaweza kukukosesha mbingu, ndugu yangu. Tupanie ya mbinguni zaidi, tutumie chochote tulichonacho hapa duniani, tujichunguze njia zetu, tubadilike, tuishi kinyenyekevu. Tujue kabisa katika unyenyekevu, katika kuwajali maskini, katika kuishi katika hali ya upole, hii ni baraka, ni barabara ya kukusaidia kufika mbinguni. Epuka majivuno, majivuno hayatakufikisha mahali popote na hutaweza kufanya kitu chochote cha maana. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi basi akulinde na kukutunza. Ishi kinyenyekevu, dhibiti tamaa zako, jifunze kuwa mtumikia Yesu kwa unyenyekevu, ukijua kabisa ukimtumikia Yesu kwa unyenyekevu ni rahisi kuwavuta wengine wengi waweze pia kumtumainia Mungu Na dunia hii itakuwa sehemu nzuri ya kupendana, ya kuishi kiupole, sio kuona kwamba wale wenye mali, wenye manyumba mazuri kwamba ndio wamebarikiwa. Hapana, heri ipo katika wanyofu wa moyo, heri ipo katika wale wanaosamehe, sio katika wale wanaopigana na kujimwambafai duniani. Hapana, heri ni kwa watu wapole, wanyenyekevu, wale wanaokosewa na kuona kuna haja ya kusamehe, wale wanaona ni bora kutuliza hasira, kutokupambana. Hizi ndizo heri zenyewe. Sisi tuzichukulie zitupeleke mbinguni, tuepuke dunia inavyofundisha. Dunia inafundisha ubabe, lakini Injili inatufundisha heri na baraka. Nikutakia siku njema. Mungu akulinde, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.